Baada ya wiki nzima ya malumbano ya hapa na pale kuhusu uhalali wa mradi wa maji wa Northern Collector Tunnel, hii leo wataalamu wanaoendeleza ujenzi wa mradi huo walijitokeza kwa mara ya kwanza tangu kipenga kipulizwe kuzungumzia swala hili.
It was agreed that the reserve flow be increased to Q80. So any flow above Q80 would be diverted into Thika Dam and brought to Nairobi.
Mto ukiwa umefurika hadi pomoni, viwango hupimwa kama Q0, huku ukiwa hakuna maji kabisa huwa Q100, kumaanisha kuwa kiwango chochote cha maji kinachozidi asilimia 80 kitaelekezwa katika mabomba haya ya maji yanayonuia kuyasafirisha hadi katika bwawa la Ndakaini ili kuletwa Nairobi, na salio kutumika na wakazi katika maeneo mbalimbali yanapopitia mto.
It will be ensured that there is no withdrawal of water during extreme, extreme dry periods. First, the water will be reserved for the downstream communities before it is taken to Nairobi.
Swala ambalo linaibua swali, iweje serikali itaidhinisha ujenzi wa mradi wa mabilioni ya pesa utakaofaidi wakazi katika misimu iliyo na maji mengi tu?
At this age of global warming and inconsistent weather patterns, we cannot afford to resist innovation. By properly utilizing the research tools in our possession, we could help.
On basis of this, a decision was reached that there is adequate water which could be abstracted for the project.
Viongozi katika kaunti ya Murang'a sasa wanatoa wito kwa wahandisi hao kufanya mikutano zaidi itakayohamasisha wananchi na kuwaeleza ni nini haswa kinachoendelea, kwani ukosefu wa taarifa tayari umetia doa weupe wa mradi huu.
Has been framed as tunnel of death. Who on earth will ever come to convince people of Murang'a that now it has turned to be a tunnel of life?
Inaonekana kuwa viongozi haswa mrengo wa upinzani wanaopinga kuendelezwa kwa mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia watazidi kusubiri, kwani tayari mpangilio wa ujenzi umeanza kufuatiliwa.
It's supposed to take 40 months, so we expect to finish it in June 2018.
Wahandisi hao pia walidokeza kuwa tayari wameanzisha ujenzi wa miradi mingine itakayofaidi wakazi wa Murang'a, licha ya wawakilishi wa kaunti katika eneo hili kusema kuwa hakuna hata mmoja ulio tayari. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.